Mzee wa Upako, labda una lipi la kuzungumza kuhusu PTV Tanzania?
PTV Tanzania, Mungu awabariki.
Diamond anamuogopa Harmonize.
Si kweli. Na hapo ni sawa sana kufananisha kifo na usingizi.
Diamond anamuogopa Harmonize.
Mashabiki ni wanafiki.
Habari ndio hiyo. Yaani hiyo ndio habari ya mjini. Lakini ukija Konde Gang huwezi kukuta taarabu. Taarabu ukienda upande wa pili utazikuta. Ila pale sasa hivi taarabu hamna.
Upande wa pili wapi sasa mwanangu?
Upande wa pili kule, upande wa pili kule. Upande wa pili kule.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Kama dereva wa Diamond naongea, tunzo inakuja Tanzania BT, ile haina majungu. Kama dereva wa Diamond naongea, tunzo inakuja Tanzania BT, ile haina majungu. Mwijaku ni maskini. Yaani Mwijaku ni maskini, hawezi kusimama na Diamond hata theluthi. Yeye leo hii anakaa anaongea, anaongea nini yeye? Sisi tumuelewa sisi.
Mwijaku.
Mwijaku hana cha kufanya, hana kazi maalum, kaajiriwa nani Mwijaku unapomjua? Kaajiriwa nani? Zaidi ya chao wa Insta. Anajiita DC wa Insta kuongea wenzake, kuwatolea maneno ya chombo, maneno ya hivi, waleta Usimba na Yanga kwenye tunzo ya BT. Yeye BT anajua. Ameshawahi kusafiri nchi gani yeye? Amewahi kusafiri nchi gani? Mwijaku nchi gani namtambua yeye Mwijaku? Nchi gani? Napata uchungu sana napomuona mtu kama yule pale maskini wa mwisho anamuongelea Diamond Platnumz. Naumia sana mimi. Naumia. Na ndio maana Diamond kakaa kimya kumjibu. Sio level yake. Sio mtu ambaye usema eti Diamond anaweza kaongea hata plan naye nini yule. Anafanya nini kwa jamii? Kwa tasnia ya Tanzania kwenye muziki anafanya nini? Anashughulika na nini? Anahusika na nini? Ana wasifa gani? Atanisaidia nini, plani gani? Huyo Mwijaku. Mpaka yeye Diamond amjibu huyo Mwijaku. Mwijaku anatakiwa ajibiane na sisi ambao sisi tunamshinda hata hela Mwijaku. Sisi ndio kumuongea na yeye. Yeye mimi unafanyisha mimi na Mwijaku. Mwijaku ni maskini. Afu dai Mwijaku anaanza kuongea na Diamond. Anaongea Diamond, anaanza kuongea na Diamond yeye. Na kati anakaa na matajiri, anakaa na watu muhimu, anakaa na watu wa serikali. Bunge la Jamhuri ya Tanzania linasema tuwe wazalendo, tu appreciate kazi ya Diamond, anaenda kutangaza nchi kwa ujumla. Sio Diamond. Ile tunzo ikija sio Diamond, ni tunzo ya Watanzania na East Africa kwa ujumla. Sasa yeye Mwijaku anaongea nani? Aache ujinga wake. Na wala sija kazingisheni mtu wa Kigoma. Yeye sio mtu wa Kigoma. Kigoma wanatoka watu waone kujitambua. Yeye sio mtu wa Kigoma Mwijaku. Naamini hilo.
Anakusikia ujue Mwijaku.
Na anifai chochote, lakini Mwijaku ni mjinga kama wajinga wengine. Hakuna mtu wa Kigoma anatoka mjinga mjinga kama yule pale. Leo hii unamwongea Diamond. Oh, Diamond tunzo. Yeye anaongea nini yeye? Anaongea nini? Diamond. Yeye ni type of Diamond. Au anaongea alimadi watu wamsikie anaongea.
Hivi inaleta picha gani Mtanzania unapojitokeza kumpinga Mtanzania mwenzako kwenye jambo jema na kubwa kama hili?
Yule mshikaji hafai. Mwijaku yani hafai kabisa.
Mwijaku kama Mwijaku anakuambia nimesema kwamba Diamond hatachukua tuzo.
Atachukua tunzo na tunzo itakuja Tanzania. Ye nani? Ye ndo mtu wa tunzo? Yeye ushambo shamboka apeleke Kigoma, na hakuna mtu wa Kigoma akatoka mjinga mjinga kama yule. Mkigoma gani hana uzalendo? Mkigoma, kuna Mkigoma hana uzalendo? Hakuna Kigoma, angalia Kigoma wote walivyoshika nchi. Angalia watu Kigoma, kwa tuzalishe watoto wa Kigoma sisi. Wa Kigoma wangapi? Wa Kigoma Malima wametoka Kigoma. Kuna watu wangapi wa sisi wametoka Kigoma? Yeye mjinga mjinga asema mtoka Kigoma yule. Yesu mtoka Kigoma. Kwanza kuanzia leo mimi namkataa Yesu mtoka Kigoma. Kwanza anaishi nyumba za kupanga. Ni mtu maskini. Rose kama maskini, Mwijaku wa kwanza. Yaani yule ni maskini wa fikra, maskini wa kimawazo, maskini wa knowledge, maskini wa kila kitu.
Mwijaku anakuambia yeye ana degree kabisa ya chuo kikuu Mlimani.
Mwijaku ni maskini. Chuo gani? Mlimani gani?
Mlimani pale.
Alete vyeti vyake mimi niviangalie. Hiyo degree yake niangalie kague. Alete sasa hivi. Au apost hata leo mimi niangalie. Alete hapa nikague. Tuingize kwa namba kama je hivyo ni vyeti sahihi, kama sio vyeti feki. Aombe kazi serikalini. Kwani kazi zipo? Anakuwa na degree afu anakosa kazi. Mtu gani anakosa kazi mwa degree? Hakuna Mtanzania ambaye anakosa kazi hapa Tanzania akiwa na degree ambao original. Yeye ana degree fake ya kuongea Insta.
Mwijaku.
Mwijaku hana degree ambayo iko reality, hana hata siku moja. Lakini degree reality huwezi ukatomboka ujinga wa kumwongea Diamond kama kuna degree wewe kweli una akili zako ambao za degree ambayo ulienda kusomea Mlimani. Haipo sahihi, haipo makini, hana degree yoyote, ni muongo. Hana lote.
Mwijaku hana lolote.
Ni muongo na ni maskini.
Ndio maana napata kutomboka mambo kama hayo, kumdiss Diamond. Hana cha kumdiss chote na hana cha kufanya. Ndio maana anabaki kutapatapa. Aliomba kazi WCB, alipokosa kazi ndio maana akahamia upande wa pili huu hapa wa Konde Gang na kuanza kumshambulia, na anatumwa tumwa. Na ataishia hapo hapo alikoishia. Alikoishia na ataishia, atazidi kushuka chini. Na huko alikopania kufika na hafiki. Na hakuna mtu ambao tuseme atamshadadia.
Mwijaku.
Ni mtu ambao hana elimu. Ni mtu mrupukaji, ni mtu ambao hafikirii hichi neno naloongea, je, lina make sense kitu gani mbeleni kitatokea.
Hivi kwa haraka haraka nadhani kwa nini mafanikio mengi ya mwanamuziki Diamond Platnumz huwa yanapingwa sana? Diamond anaweza kusema bwana, nimenunua ndege, nimenunua labda ndinga moja ya kifahari kweli kweli, lakini kuna baadhi ya watu wanapinga mafanikio ya Diamond Platnumz. Inakuwaje hivi mtu anapinga mafanikio ya Diamond Platnumz? Kwani kuna kitu gani hapa?
Na ndio maana hata watu wengi walio kusema Diamond Freemason, oh watu wanampa miaka yake mingapi Diamond hawezi kupata mtoto. Oh Diamond hivi, lakini alimpata Tiffah. Alipompata akampata Nilan, akampata Dylan, akapata watoto watatu wanne hapa. Si watoto tu. Lakini Diamond amemwambia hawezi kuoa, hawezi kuzaa, hawezi kupata mtoto. Diamond Freemason wameongea mambo kibao sana. Harmonize hawezi kumsaidia Mwijaku kwa sababu wote bado hali yao ni ya chini, watasaidiana vipi? Zaidi ya kutoa crash kama hizo, wanatoa crash kwa tunzo ambao inachezeka Marekani, analeta Tanzania kuleta habari za Simba na Yanga, anataka alete kwenye BT wapi na wapi, ni vitu vya difference. Kwa hiyo mimi namuona ni mjinga kama wajinga wengine.
Bwana, tumezungumza. Ningeomba umpe neno moja mwanamuziki Diamond Platnumz kuelekea tuzo hizi ambazo muda sio mrefu zitakuja Bongo.
Mimi nachomwombea Diamond Platnumz, Mwenyezi Mungu msaidie Diamond leo siku ya Ijumaa, Ijumaa kuu leo, Mungu akusimamie kwa kila jambo ambalo unaliomba, kwa sababu sisi tuko nyuma yako, wewe uko mbele. Kwanza kumtanguliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akusimamie huko unakokwenda, utangaze Watanzania wote kwa jumla, urudi na tunzo hapa Tanzania wote, na hata siku ambao utakuwa ukielekea airport kwenda kwenye mashindano hayo, wote tuko nyuma yako, tutakufuata mpaka airport kukusaidia msafara huo, tukuombee Mungu akusimamie. Mungu msaidie Diamond Platnumz, Mungu isaidie Tanzania wote kwa jumla, tuzidi kumpigia kura Diamond Platnumz. Tuko pamoja, hakuna kikubwa zaidi ya hicho.
Au mwambie Kikongo kabisa.
Hata kama Kikongomani. Zambe azaliki toko ngalo baki nangana mwasi. Tuko wote wa Tanzania kwa ujumla, East Africa wote kwa jumla. Iko zaliki toko ngalo baki nangana Zambe. Mtomboke yako fashe apate yeke tentre, aturudishe tunzo ku Tanzania, tupate yeko tomboka si wa Tanzania wote kwa jumla, tupate yeko tomfre, tupate yeko tentre. Mungu azambe azaliki toko ngalo baki nangana mwase azele. Tuko tunafata kwa Tanzania, tuko napata mafaranga, tuko napata yote burudani na muombea Mungu atamsaidia. Hakuna kikubwa zaidi ya hicho, hakuna.
Shukrani sana.
Asante sana ndugu yangu.
Dereva mkuu wa Diamond Platnumz.
Na mimi nimepata kazi kuwa dereva wa Diamond, siwezi hata siku moja kumuongelea Diamond kitu kibavu hata kimoja, kwa sababu hana roho mbaya. Ni mtu ambao haangalii umri wala age wa kumsaidia mtu yoyote ambaye akija na vitu vyake, dokumenti zake, lazima upate kazi yako. Yeye Mwijaku hana degree yoyote, angepata kazi pale Wasafi, lakini kisa kukosa kazi kwa vitu vyake feki, ndio maana kakwepa, anaanza kuongea ujinga ujinga wake. Kwa hiyo Watanzania kwa ujumla tuwe makini na mjinga mmoja kama huyo hapo ambaye sio Mtanzania, anakuja kutuvurugia sisi Watanzania wote. Tumchukie Diamond. Nachokuombeni Watanzania, msimsikilize, ni muongo na tena sio Mtanzania, ni ambao hatoki Tanzania kama wengine. Mungu msaidie Diamond.
Mzee Opako, labda una lipi la kuzungumza kuhusu PTV Tanzania?
PTV Tanzania, Mungu awabariki.
Diamond anamuogopa Harmonize.
Si kweli. Na hapo ni sawa sana kufananisha kifo na usingizi.
Diamond anamuogopa Harmonize.
Mashabiki ni wanafiki.
Habari ndio hiyo. Yaani hiyo ndio habari ya mjini. Lakini ukija Konde Gang huwezi kukuta taarabu. Taarabu ukienda upande wa pili utazikuta. Ila pale sasa hivi taarabu hamna.
Upande wa pili wapi sasa mwanangu?
Upande wa pili kule, upande wa pili kule. Upande wa pili kule.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.